是黑鬼，我是黑鬼，自杀的，自杀的，耶！
Makala ya BBC Africa inayoitwa Racism for Sale imezua mjadala mkubwa sana mtandaoni na vile vile kusababisha mshangao, hasira, maudhi na vitu vingine. Na hii ni kwa sababu ya biashara ya video ambayo inafanywa na Wachina. Na hizi ni video zinazohusisha watoto wa Afrika. Case study ikiwa ni Malawi ambako hizi video zinaonekana kushutiwa zaidi huko. Kuna hizi video ambazo zimesambaa mtandaoni. Of course hii ni ya muda mrefu tangu mwaka 2020, lakini hii makala imeangalia sasa hii hapa biashara hizi video zinazowadhalilisha Waafrika sasa watoto na kuwekwa katika mitandao ya kijamii ya nchini China kama Weibo na unajua ile mitandao kama TikTok version ya huko China. Sasa hii hapa ni documentary ambayo imefanywa na dada mmoja ambaye jina lake ni Runako Selina. Amesomea huko nchini China, kwa hiyo anakijua Kichina vizuri kabisa, yuko fluent. Kwa hiyo amekwenda sasa kufuatilia nani wanaotengeneza hizi video, na video ambayo imekuwa viral zaidi tangu mwaka 2020 ni hii hapa ambayo inaonesha watoto wa Kiafrika wa huko Lilongwe, Malawi, ambao wanarudia kusema maneno yanayosema na Mchina yenye maana ya kuwatusi wao wenyewe, wakijitukana wao wenyewe, ambapo wanafuatiliza alivyosema. Kwanza inasema kwamba mimi ni jitu jeusi, black monster, na vile vile IQ yangu iko chini, kwamba hawana akili hawa watoto. Kwa hiyo wanarudia maneno kwa sababu hawajui maana yake ni nini, basi wanarudia kwa furaha tu, alafu baadaye wanalipwa pesa ndogo kama chini ya $1 ya Marekani. So hizi video zipo nyingi sana katika mitandao ya kijamii ya huko nchini China. Huyu sasa mwandishi akawa ameamua kufanya uchunguzi wake ili kuweza kubaini nani anayezirekodi hizi video. Nimekubali sana hii investigation yao imekuwa deep kweli kweli, kwa sababu kwa kuzichunguza tu hizi video katika mitandao hii ya kijamii, kwa kuangalia location, nyumba zilivyo, miti na nini, wameweza kugundua kwamba hizi ni video zinazofanywa huko Malawi katika kijiji kimoja kinaitwa Njerwa huko Lilongwe. Hizi ni video ni nyingi sana ambazo zinawekwa mtandaoni, ni za aina hii hii, ambapo huyu Mchina amekuja kumbaini sasa, wamemtrace mpaka wakamjua huyu jamaa anaitwa Susu, ama kwa Kichina maana yake ni uncle, ambaye jina lake halisi ni Luke. Yeye amekwenda kule katika huu mji ama katika hiki kijiji, amekaa kwa muda mrefu sana, amekuwa akirekodi hizi video na anazituma nchini China ambazo zinauzwa kwa gharama kubwa sana. Huyu mwandishi akishirikiana na ripota wa BBC wa huko Malawi anaitwa Henry Mhango, wakawa wanashirikiana kuweza kumtrace huyu jamaa. Wakapata mtu mwingine Mchina ambaye alikuwa anavaa kamera ambazo zimefichwa. So akawa anamhoji maswali mbalimbali, hizi video unazirekodi vipi, unazipeleka wapi? Akawa anasema kwamba anarekodi kwa siku video 380 na kila video anaiuza kwa dola 29.80 ambazo ni takriban shilingi 68,000 za Tanzania. Kwa siku video 380 alikuwa ana uwezo wa kuingiza shilingi milioni 26, pesa nyingi sana. Lakini sasa hizi video ni za kuwanyonya hawa watoto maskini kwa huko vijijini, akiwaambia warudie haya maneno, wakiimba, wakicheza, na wakati mwingine anawapiga. Ameongea na mama mmoja wa mtoto ambaye amekuwa maarufu sana kwa hizi video, anasema anawapiga wakati mwingine huu Susu kwa sababu hawafanyi vizuri na nini, na anawapa ujira mdogo sana. Kwa hiyo kile kijiji alikuwa anajua huyu jamaa amekwenda kule kwa ajili ya charity, kwamba ameanzisha charity organization kwa ajili ya kuwasaidia wa Malawi, analetea zawadi na kuwafundisha Kichina. Lakini kumbe Kichina chenyewe ambacho anawafundisha hakuna lolote. Anawaimbisha hizi nyimbo, anawapa haya maneno wanasema, na kule katika mitandao ya kijamii ya China ni burudani, wanafurahi wa China kuona Waafrika hawa maskini kweli kweli ambao wana maisha magumu wakiwa wanaongea Kichina hivi. Na maneno mengine ndio kama hayo ya kwamba mimi ni shetani mweusi ama mimi ni monster na nina IQ ndogo, kwamba mimi ni mjinga na vitu kama hivyo. Sasa hii hapa ni makala ya BBC ambayo ndio imevumbua yote haya. Nimeiangalia yote, ina dakika 49, lakini huwezi amini Ni video ambayo kiukweli imeniacha mdomo wazi. Kwanza tu jamaa huyu Susu mwenyewe ndo mhusika mkuu wa hizi video, moja kati ya wahusika wakubwa. Kuna sehemu huyu jamaa akawa anamtega, anamrekodi, anaongea vitu vibaya sana kuhusu Afrika. Anasema kwamba Waafrika ni watu ambao hawana akili, usiwatreat vizuri, hawajielewi, ni watu wa hivi na hivi, maskini, hakuna wasichana wazuri huku. Yani ameponda sana wa Afrika. Sasa kilele cha documentary hii ni pale ambapo Runako Selina alipokwenda kumconfront, kumfuata na kuongea naye huyu Susu ambaye ndio kinara wa kutengeneza hizi video. Ye mwenyewe anaishi tu katika maisha hayo ya kawaida kabisa, kwa maana ya nyumba anaoishi na nini, kwa sababu ni kijijini, ana kamera zake pale, anakuwa anarekodi hizi video na kuzituma. Selina kwa sababu anajua kuzungumza Kichina, wakawa wanaongea pale, akamuuliza kwa nini unatengeneza video, akawa anasema kwamba ni kwa sababu unajua nawafundisha Kichina, lakini akamhoji mbona sasa watu wenyewe hawajui hata kuzungumza Kichina. Akajigumauma pale na nini. Then akamwambia na unaziuzaje hizi video? Unaziuzia wapi? Akasema hapana, siuzi popote. Baada ya kubanwa sana akasema unajua ni maagent pekee ndio wanaopata hizi, wanaopata faida. Maagent gani? Kwa maana ya wanaofanikisha sasa kufikisha hizi video kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo akakanusha hapo, lakini kwa yule Mchina mwenzie ambaye alikuwa anamhoji pasipo yeye kujua, alikiri kwamba anauza hizi video kwa video moja takriban dola 29, shilingi 68,000 za Tanzania. So pesa nyingi sana. Kwa hiyo pale kambana sana kiukweli, jamaa anajiumauma tu pale na nini. Basi kawa anabisha kweli vitu vingi tu alivyoviongea kuhusiana na Afrika, kwamba Afrika kama alivyokuwa anasema pale, Waafrika wana akili, ni watu ambao hutakiwi kuwa nao karibu, hawajielewi, yani ni labda asilimia 15 tu ndio wanaojielewa, wengine wote bure kabisa, ponda sana. Akamwambia kuhusiana na hilo pia akabisha, akasema unabisha nini wakati kuna sehemu uongea maneno? Jamaa anabisha yani, kwa sababu of course Runako hakutaka kusema kuhusiana na yule undercover Chinese ambaye alikuwa amekutana na huyu bwana Susu kumsikiliza anachokisema. Kijiji kama chote kilikuwa pale kinasikiliza kinachoendelea, lakini kwa hali hii ni kwamba huo ndio unakuwa mwisho wake wa kufanya hiyo kitu, na inabidi awe deported mara moja nchini Malawi, na hiyo itakuwa labda ni uafadhali zaidi, kwa sababu ninachokiona hapa, kama serikali ikiamua kuwa wakali zaidi, wanaweza wakamchukulia hatua kubwa sana kwa makosa mtandao ambayo kama ambavyo unaona alichokuwa anakifanya, kiukweli amewanyonya sana wanyonge, sasa watoto wa Malawi. Kazungumza na baadhi ya wazazi wa wale watoto ambao walirekodi hii video ya I'm a Black Monster and my IQ is low. Wamesikitika sana baada ya kugundua kwamba kumbe haya ndio maneno watoto wetu walikuwa wanasema. Kwa nini wanatuumiza sisi maskini? Wamejisikia vibaya sana. Kaongea na bibi wa mmoja wa watoto na mzazi baba wa mtoto mmoja, wameumia sana kiukweli baada ya kubaini huyu jamaa amekuwa akiwanyonya watoto maskini kiivo. Na kiukweli hiyo sehemu ambapo yupo ni jamii maskini sana, na ni moja kati ya hizi propaganda za kuonesha Afrika katika mtazamo huu wa umaskini mkubwa sana. Hiyo ni makala ambayo tayari imekuwa gumzo nchini Malawi, na ubalozi wa China nchini humo umeandika ujumbe huu kupitia Twitter ukisema, the embassy noted with great concern the video Racism for Sale. We strongly condemn racism in any form, by anyone or happening anywhere. We also noted that the video was shot in 2020. It shall be stressed that Chinese government has zero tolerance for racism. So wanaongea kuhusiana na ile video ya kwamba sisi ni shetani mweusi, nina IQ ndogo. Hiyo video watoto wanarudia maneno, wanamaanisha hiyo. Lakini hii documentary ni mpya kabisa. Wameona hiyo video, hiyo makala, na kwamba wanapinga ubaguzi wa rangi wa aina yoyote unaotokea kwa mtu yoyote ama popote pale. Na wakaongeza hapa, in the past years China has been cracking down on such unlawful online acts and achieved tangible results. We will work with Malawi side and see to it that this issue be properly addressed. Kwa hiyo wanasema kwamba kwa kipindi cha nyuma ya miaka iliyopita wamekuwa wakifuatilia na kushughulikia hivi vitendo vya kihalifu vya mtandaoni na wameweza kupata matokeo ambayo ni ya kushikika, na kwamba watashirikiana na upande wa Malawi kuhakikisha kwamba hili jambo linafuatiliwa kwa makini. Na nimeona vile vile kuna mtu mmoja anaitwa Wu Peng. Yeye ni Director General Department of African Affairs China, ni mkurugenzi mkuu wa idara ya masuala ya Afrika wa China. Amesema hivi kupitia Twitter, Kwamba I just reached an agreement with Malawian FM foreign minister, waziri wa mambo ya nje, that both China and Malawi have zero tolerance for racism. China has been cracking down on those unlawful online acts in the past years. We will continue to crack down on such racial discrimination videos in the future. Kwa hiyo anasema kwamba amezungumza na waziri wa mambo ya nje wa Malawi, na wote China na Malawi zimekubaliana kwamba hazina uvumilivu kabisa na ubaguzi wa rangi, na China imekuwa ikishughulikia hivi vitendo vya kihalifu vya mtandaoni katika miaka ya nyuma. Wataendelea kuzishughulikia hizi video za aina hii ambazo ni za ubaguzi wa rangi katika siku za baadaye. Lakini vile vile polisi wa Malawi wamesema kwamba wanachunguza swala hili la huyu Mchina ambaye amekuwa akiwa abuse watoto wa nchini Malawi. Polisi nao wanasema wanafanya uchunguzi wao. Bila shaka siku zijazo tutapata taarifa ya je, huyu Susu, huyu Mchina huyu ambaye alikuwa anarekodi hizi video, yeye amechukuliwa hatua gani? Kwa sababu sidhani kama ataachwa tu aendelee kufanya kazi na maisha yaendelee kama kawaida. Ili uweze kuelewa ninachokisema, inabidi uitazame hii documentary. Kama unataka kuitazama na kuwekea link kwenye description hapa, nenda kaangalie na uone jinsi ambavyo watu wengi wamelaani kitendo hiki cha huyu Mchina na wengine ambao wanarekodi hizi video za kuwadhalilisha watoto maskini wa Kiafrika na kwenda kuziuza katika mitandao ya kijamii huko nchini China.